Kufa kupona, muamuke watu wa Kenya. Believe me, Uhuru is not fighting corruption, and Uhuru cannot fight corruption. Mnaona all his concubines, mabibi zao, madali zao, madali zao, wana mabibi nne tano, angalia. Remember even Mzee Atwoli anasimamia all Kenyan workers, anatembea na watoto wa miaka 20. Mmeona historia yake na mabibi wote wanafikiria na huku wote wako hivyo. Kwa hivyo gentlemen, hii nchi imekasiwa, wote ni takataka. Viongozi wa Kenya ni ghasia, takataka, hawafai hata kuishi. Wale wanafaa kuwekwa jela in cages, waongee, turudishe ile mali yote wameiba. Pesa yenu ndio tunakaa hapa Europe tunakula mali yenu. Serikali za nje wanaiba kuko, wanaweka pesa hapa nje. The same pesa wameiba kwenu mnakodishiwa as donation, na ni pesa yenu ya hawa. Moi ameweka ngapi? Kibaki ameweka ngapi? Family Kenyatta wana ngapi? Mobutu na wengineo. Afrika mtaamuka lini? Hiyo pesa ndio wanakula. Wazungu wanakula siagi, watoto wanakula mayai, sausage every morning. Nyinyi hamwezi. Hospitali zao mzuri kabisa, barabara zao mzuri kabisa, wanalisha watu. Hapa hakuna orphans. Orphans ukipata msichana akipata mimba lazima aseme, ambie insurance company, sababu kila mtu is insured. Nani alikudunga mimba? Hatutaki kusikia kuna mimba ya Roho Mtakatifu, uongo. Bibi kupata mzee, mtoto lazima awe kuna mtu alilala naye wakafanya mapenzi. Na ndio unaona Kenya watoto hawana baba, orphans are everywhere. Ni lazima, sababu wabunge wetu mliwachagua wabunge wa Kenya hawawezi kuja na akili, hawana akili na wamesoma. Kazi ya parliament ni ku make good laws. Ukitaka kulead Kenya, you must prove to Kenya you are the best. Mimi Ngatia angependa kuona leaders waking'ang'ania kuwa president, na anaambia watu I want wang'ang'ane ku make Kenya paradise. Nani atatutoa kwa minyororo ili kila mtu awe akila na kunywa, sababu that's the only important thing in this world as we as socialists believe so. Sasa Kenya unaona wetu hata wasome. Angalia Henry Rotich anasimamia pesa yote ya Kenya, ghasia yule takataka malaya, na amesomea Harvard. Angalia Njoroge wanasimamia pesa ya Kenya yote, treasury, wanalipa pesa, wanalipa malaya, pesa yetu inakuliwa na wazungu. Kila mtu Western Europe or the all over the world achajua, wana research, wanajua hii nchi haina patriots. Na ni kweli Kenya hatuna patriots. Wazungu wanachora nikipo mchoro, wana mchoro, wanakuja Nairobi, wanaona Uhuru, wanaona Raila, wanaona Ruto, wanamdanganya. Wengine wakubwa wanalipiwa pesa. Unasikia leo wako Australia, kesho wako Israeli, kesho wako France, kwenda kuona ng'ombe au industrials. Sasa nyinyi ukiangalia Nairobi ni show, hata industry hatuna, wanamdanganya. Let me tell you gentlemen, hakuna nchi, hakuna kiongozi atamdanganya Kenya itaendelea. Hatuwezi kuendelea bila industries. Kenya we must build industries. Ukija kubuild industry Nairobi, shamba imegrabiwa, shamba imegrabiwa, shamba imeibiwa. Na unajua solution iko. Kenya Red Alliance has the solution, all these solutions. Shamba ni kunationalize. Ati our Odinga, Blali Raila, Ruto does not believe in nationalization. Nationalization ni kuchukua mashamba yote iwe ya serikali. Serikali inalani Kenya. Ukitaka shamba tunakupatia, ukitaka kujenga hii tunakupatia, as long as hutoki Kenya. Sasa angalieni hawa wanaiba, wanaiba. Ruto naiba mahoteli, nasikia juzi kwa gazeti nasoma, anajenga, ameiba kule baharini. Na nishafanya hizo video, if you go back to my videos.
You should not grab coast land. Bahari ni ya kila mwananchi, ni ya kila mtu. Huwezi kujenga kwa bahari sababu wa coast, watu wale wametoka huko au wananchi wa Kenya cannot even swim, cannot fish. Lakini mnaona malaya tupu akina Joho wanakubalia hawa tajiri takataka wajenge Mombasa. Why is Joho not starting fighting corruption at least? At least ni mdomo tu pa, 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 Waswahili mnakaa kama watumwa, hamfungui macho muone vile mnakaa kama watumwa. Hakuna watu wajinga kama watu wa Kenya. Sasa unasikia hata siku hizi wa China, they are beating you, they are whipping you. Chinese are whipping you. Mnapigwa na serikali inasimama inasema ni lazima wawe obedient to their masters, the Chinese. Ladies and gentlemen wa Kenya, muamuke. Uwe mwanamke uwe mwanaume, tushikane hivi tuondoe hizi serikali ghasia. Taka taka, hakuna uzuri tutaona wakitutawala, na hatujui kama Uhuru ataondoka 2022 au atafanya vile wengine wa mafias wanafanya, akae aendelee. Tumesikia Atwoli Nyani, traitor Atwoli, coming with the suggestion of allowing Uhuru to continue. So gentlemen, you must listen and do something. Mmetocha, tunaweza angusha hiyo serikali. Hakuna mtu anakubaliana na hiyo serikali. Hata hawa askari jeshi, uwe GSU, uwe police, prison, army, KDF, takataka, Air Force, Navy, nyinyi wote ni chula, nyinyi wote ni watumwa, mnatumiwa. Amucheni bogo. Hakuna mtu ana raha. Hata huko jeshini mnawekwa kama slaves. Mwacheni kutetemeka matako. Simama imara, tukomboe hii nchi. Hakuna mwanamke au mwanaume. Na mkiwa Kenya mwache ujinga, msomage nchi fulani ilijikomboa namna gani. Angalia South Africa. After Mandela, after nani? Sasa angalia wanaongozwa na Malema, bado wanaendelea. Struggle never ends. South Africa ni vile tu wako Soweto tu is another corrupt. Wamekaliwa kabisa. Angalia Zimbabwe, Uhuru, Mozambique, Angola. Uhuru itakuja lini Afrika? Ni Afrika tu watoto wanakufa njaa. Afrika ndio watoto wanakufa na magonjwa. Afrika ndio the only dying kid. Africa is where first missionaries aliwakuta hata mbeleni walikuwa nakaa vizuri. Siku hizi African life expectancy ni kama inzi. Ni lazima muamuke na mufikirie. Family problem in Kenya. Wakati nchi economy iko baya na uongozi baya, families break, accident. Angalia accident in Kenya, sababu watu wanafanyishwa kazi na macapitalist. Anapewa gari na mbio, tunataka 10 trips, 20 trips. Wewe lazima uendeshe gari mpaka Mombasa na urudi. Wewe lazima uende Kisii, wewe lazima uende Uganda. Angalia accident, accident. Watu wagonjwa wanaambiwa waendeshe gari mchana usiku. Ukifikisha 40 or 35 years in poverty in Africa, you are sick. Perhaps you have high blood pressure. It's killing Africans. But that one shall be of another day. You need a lot of education, you Kenyan people. Ni lazima mpende kusikiliza na kucompare Kenya na nchi zingine. Msifikirie vile uongozi uliona ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, ati hiyo ndio inatawala other places. Wacheni ujinga. Nchi zingine ni paradise, lakini Afrika hakuna hata nchi moja imeamuka sababu mmekaliwa. French speaking countries wanajua tu Paris. Portuguese colonialist speaking where they were colonized by Portugal wanajua Lisbon. English wanajua London. Kama Wakenya ni watu wanapenda London sana. Na India also has taken over. Takataka hawa wanakufia India, wanafikiria cartels because they are cartels composed of Kenyan corrupt doctors and Indian doctors where you send people always, lakini mnakufia huku. Ni lazima muamuke wa Kenya na msikilize. You need more education. Lakini sisi we are masters of solving.
Kenya problem under the leadership of KRA leaders. Kenya Red Alliance. We are the Reds. Long live the Reds. Thank you.